Na mkanganyiko ukaja vipi? Kenya wakatangaza, kadhi mkuu wa Kenya akatangaza kwamba mwezi umeandama. Hapa Tanzania Mufti Sheikh Abubakar Ibn Zubair akatangaza kwamba mwezi haujaandama, na Zanzibar pia ofisi ya mufti mkuu Zanzibar ikatangaza mwezi haujaandama. Kwa hiyo mkanganyiko, yani wanasema wazada twini balan, wazada twinu balan, udongo ulikuwa umelowana ukauzidi kulowana, mkanganyiko ukazidi kuwa mkubwa kwamba mwezi umeandama Kenya, mbona Tanzania hawafungui? Na wakati mufti mwanzoni kabla ya mwezi wa Ramadhani huu alitangaza kwamba Kenya na Tanzania kuna ushirikiano wa masuala ya mwandamo wa mwezi, na hata Kenya wana kifaa cha kutazamia mwandamo wa mwezi, na yeye mufti alialikwa kule na akashiriki kwenye uzinduzi, walilahi alhamdi. Na hata Zanzibar ofisi ya mufti wanayo chombo hiki. Sasa kule kutokutangazwa kwa mwezi na Tanzania, wakati Kenya ambayo Tanzania na Kenya wana ushirikiano, ukaongeza mkanganyiko pia. Na utaona watu kwenye mitambo wanaweza wakatuwekea klipu hiyo ya Mheshimiwa Mufti alipokuwa anazungumza kuhusu kwamba Tanzania wana ushirikiano na Kenya na kwamba mwezi ukiandama kuna kupeana taarifa. Watu wa studio mngetuwekea hiyo, watu wakaona, ingekuwa jambo la kheri kabisa.
Ramadhani inakuja, tunazo kamati za mwezi kuanzia zitakuwa ziko standby kwa ajili ya kusubiri taarifa za mwezi kutoka sehemu mbalimbali Tanzania. Tuwe macho Waislamu katika vyombo husika ili tuweze kutangaza mwezi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Tufunge kama alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenzetu Zanzibar ambao ndio tunaungana nao katika kutafuta mwezi, kamati ya Zanzibar na kamati yetu hapa na Kenya ni kitu kimoja. Kwa hiyo unapoonekana mwezi Zanzibar kabla yetu sisi, tukipata taarifa kule tunatangaza, na kipatikana huku wao hawajapata, tukiwaambia wote tunatangaza, na Kenya wanatangaza, ndivyo ilivyo. Wenzetu Zanzibar kwa bahati nzuri wamepata mashine ili kuweza kujua mwezi uko wapi na mwezi wa ukweli uko wapi. Sio mtu yuko katikati ya bahari asema wakati mimi natoka kuvua niliuona mwezi. Ah, wewe umechoka na uvuvi huko, ndio tuambiwe umeona mwezi au umeona. Eh? Umesikia kitu cha namna hiyo? Wenzetu Zanzibar wameshapata ile mashine walillahi alhamd, na Kenya wamepata. Ilikuwa Kenya juzi wamepata, na ilikuwa katika ufunguzi, uzinduzi wa hiyo mashine ilikuwepo, na wameletwa wataalamu wa kufundisha namna ya ile mashine, namna ya kuitumia. Na sisi tumepewa nafasi mbili, kuna vijana kesho wanakwenda Mombasa kwa ajili ya kwenda kujifunza namna ya kutumia hiyo mashine. Na sisi inshallah mwakani tupate na sisi mashine kama wenzetu. Yaani mtu akisema kwa mfano mwezi uonekana Lindi, ile mashine inageuzwa na yenyewe inaelekea mwelekeo kule Lindi. Ikienda kule Lindi inatafuta mwezi ni kweli? Ah, mwezi kule umeonekana, mwezi unaonekana, taarifa tunaipata. Jirongo hilo jitu ulilosema ndio kama hayo. Tumeelewana mpaka hapo? Ehe. Kwa hiyo sasa hivi utata huu wa kubabaishana kuhusu mwezi utaondoka, kwa sababu sasa vyombo vyenye uhakika vimeshapatikana Zanzibar na Kenya tayari. Na kesho sisi kuna vijana wetu wawili wanakwenda Kenya, kuna kozi ya siku mbili, Jumapili na Jumatatu.
Barakallahu fikum. Kwa hivyo hizi taarifa za Kenya ukilinganisha na kauli ya Mheshimiwa Mufti kwamba kuna ushirikiano na Kenya na Kenya wana kifaa cha kuangalizia mwezi, zikaongeza zaidi mkanganyiko kwamba kuna nini kimetokea. Tarajio lilikuwa ni Kenya na Tanzania, taarifa ya Kenya iwawezeshe na Tanzania kufungua. Na sisi tulikuwa tunamfuatilia kadhi mkuu wa Kenya, ilikuwa hata anawaambia wenzake live pale kwamba jamani, vipi Tanzania mna habari kwamba mwezi umeandama huko? Wanawaambia bado hatujapata. Kwa hiyo kulikuwa na kinachoonekana kwamba kuna ushirikiano upo, na kwa kauli ya Mufti tunathibitisha hivyo, lakini kule kutokutangazwa kwa mwezi ulioandama Kenya kukaongeza mkanganyiko zaidi. Waachilia mbali mkanganyiko upande wa Wale wanaofunga kwa mwezi wa kimataifa, kukaja sasa na mkanganyiko upande wa wale wanaosema sisi mwezi mwandamo wa hapa hapa ndani ya Tanzania, pamoja na taarifa za ndani ya nchi kwamba mwezi uliandama.